Nairobi.
Zaidi ya familia 200 katika eneo la Mororo kwenye mpaka wa kaunti ya Tana River na Garissa zimepoteza makazi kutokana na mafuriko baada ya mto Tana kuvunja kingo zake kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha nchini. Zaidi ya nyumba 50, shule, kanisa na zahanati zimesombwa na mafuriko yaliyokumba eneo hilo siku ya Jumapili, huku nyumba nyingine 150 zikiwa katika hatari ya kusombwa na maji iwapo hali hiyo itaendelea. Familia 50 ambazo zimeathirika kutoka vijiji vya Mororo zimehamishwa kwenye uwanja wa michezo wa Bula Baraka huko Madogo, na kuna hofu ya kuzuka kwa magonjwa kufuatia hali duni ya usafi.
Hapa kila kukinyesha mvua, maji kidogo tu hata yanatujalia kwa nyumba. Ni kama hivi mnaona. Maji yamejaa mpaka ndani ya nyumba. Hata sisi tumefanya kutoa vitu nje, vitu ziko nje. Kila mwaka, kila maji ikijaa tunakuwa na matatizo ya kila siku.
Hii barabara ni barabara kwenda hospitali, hakuna mtu anaweza kufika kwa hospitali hata kidogo. Manake sasa hii kuna magonjwa, maji ya kijana namna hii, kuna magonjwa ya kuharisha, malaria, watoto, lakini hakuna mtu anaweza kufika kwa hospitali kwa sababu barabara yote imefunga hii.
Shida ikiisha hapa itakwenda kumalizikia Tana Delta, na Tana Delta ukiangalia kuna vijiji zaidi ya 20 ambavyo population yake ni zaidi ya watu 2000 na zaidi, ambao wao kuanzia kesho ni muhimu sana waweze kutoka katika zile sehemu ambazo wako, kwa sababu maji yameanza kuteremka chini.
Na watu wa Red Cross tunashukuru, maana wamekuja tangu jana, wako na sisi, wanatutembelea na kuangalia vile tumeathirika. Kwa hivyo tunashukuru Red Cross kwa ile jambo ambalo wanatufanyia hapa. Kwa hivyo tunaomba tusaidie zaidi.
Kando na hayo, kongamano la